Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Mwalimu Benchika golini ataenda kuanza na Ayoub Lakred. Kwa magoli kipa ambao wapo ndani ya Simba Sports Club, ukimwacha Aishi Manula ambaye yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa huko Afcon, hawa waliobaki Hussein Abeli pamoja na Ali Salim, sio rahisi kumweka benchi Ayoub Lakred. Ni golikipa ambaye ameonekana akiaminika kwenye mechi nyingi ngumu msimu huu ikiwemo za klabu bingwa amecheza. Tumeona performance yake nzuri sana katika uwanja wa Marrakech against Wydad. Anakuja tena taifa, saves nyingi, amekuwa makini golini, kiwango chake kimezidi kuboreka. Beki namba 2 atakaa huyo anamuita Baba Esther Shomari Kapombe. Kwangu mimi Tanzania, miongoni mwa zawadi ambao tulibarikiwa ni huyu beki namba 2 Shomari Kapombe. Anapokuwa yuko fiti kimwili na kiakili, ndio beki ambaye anaenda kuanza katika mechi hii. Fullback namba 3 ni huyu bwana mdogo Israel Mwenda. Huyu mtu wengi tumekuwa tukimbeza, wengi tumekuwa tukimkosoa, lakini miongoni mwa mali ambayo itakuja sana kuwasaidia Simba mbeleni ni huyu Israel Mwenda. Ameonyesha kujiamini na hivi karibuni mwalimu Benchika ametokea kumwamini. Tumeona katika gemu against Wydad alimuingiza kwenye dakika ya 60 65 katika mechi kubwa kama ile, akaja kumpa kile kitu ambacho mwalimu anakihitaji. Siku za hivi karibuni anaaminika katika mechi nyingi sana. Kwangu mimi mbadala wa Shabalala ambaye yupo huko Afcon ni huyu Israel Mwenda, anaenda kuanza. Katikati ataanza Chifonde Malone pamoja na Kennedy Juma. Hawa watu wametokea kuaminika sana. Hawa watu hivi siku za hivi karibuni wametokea kuelewana. Huyu Chifonde Malone pamoja na huyu Kennedy Juma, aina ya beki wanazocheza, Chifonde Malone anacheza kama 5, huyu Kennedy Juma anacheza kama 4. Mara nyingi panapotokea hatari za juu, Chifonde anakuwa anamtuma Kennedy aende kumalizana nao juu, yeye anakaa mtu wa mwisho. Wametokea kuelewana sana, na katika hii michuano ya Mapinduzi Cup tumeona hawajaruhusu goli nyingi hii beki yao. Katikati atacheza katika mfumo wa 4-2-3-1 ambako mwalimu Benchika anapenda kutumia. Katikati atacheza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na huyu mchezaji mpya aliyekuja ndani ya Simba, Baba Sali. Huyu Baba Sali kwa nini ataenda kuanza katika mechi ya leo? Ni mchezaji ambaye anahitajika kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba. Unajua Simba hivi karibuni wamekosa kiungo mkabaji wa moja kwa moja, yani wamekosa kiungo mwenye sifa ya ukabaji. Huyu Babakali ataenda kumsaidia majukumu Fabrice Luamba Ngoma, ambapo katika hii michuano ya Mapinduzi Cup yeye imeonekana kama ndio kiongozi ndani ya Simba. Katika mechi 4 Simba alizocheza, mechi 2 man of the match ametoka yeye. Anajitahidi sana, anafanya majukumu mengi makubwa. Kwa hiyo kuja kwa Babakali kutamsaidia huyu MT Fabrice Luamba Ngoma kupanda juu, kuwa free, kufanya maamuzi anayotaka, kuichezesha timu, kwa sababu kuna mtu ambaye anamsaidia kwenye kukaba. Watu watatu juu, atacheza Essomba Onana, atacheza Luis Jose Miquissone pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hawa watu wametokea kuelewana sana. Hawa watu kwa watu ambao wako ndani ya Simba sasa hivi, naamini wataenda kuanza. Mwalimu Benchika anapenda watu wakimbiaji. Luis Jose Miquissone tumeona amejirudi, anafunga, ana assist, amekuwa na spidi. Huyu Essomba Onana, nani asiyejua kuhusu hati yake ya kufunga? Unajua kufunga ni hati, na hii hati ya kufunga tunaiona kwenye hii miguu ya Essomba Onana. Tokea msimu huu umeanza amefunga magoli mengi mazuri, kafunga magoli machache, lakini hayo magoli machache amefunga magoli mengi mazuri. Tazama game dhidi ya FC Power Dynamo katika Simba Day, anafunga goli zuri. Tazama mechi ya raundi ya kwanza kabisa against Mtibwa kwenye ushindi wa goli 4, goli la kwanza alifunga yeye. Tazama kwenye magoli aliyowafunga Wydad, ni magoli ambayo hakuwa comfortable, lakini ni striker ambaye aliweza kutafuta engo. Goli la kwanza katafuta engo ya kushoto, goli la pili katafuta engo ya kulia. Tazama goli alilofunga la faulo against Singida, kuna hati ya kufunga hapo ipo katika miguu yake. Kwangu mimi anaenda kwenda kuanza. Saido Ntibazonkiza ndio kama kiongozi ndani ya Simba kwa sasa hivi. Asipokuwa Clatous Chama, majukumu ya namba 10 anapewa yeye. Ana spidi, anajua kufosi, na kikubwa ambacho faida iliyokuwa kwa Saido Ntibazonkiza, anajua kuzitafuta faulo, anajua kukaa na mpira, ukimgusa kidogo anaanguka chini. Ile mipira iliyokufa kwa sasa hivi ndani ya Simba imekuwa kama dhahabu. Alikuwa mpigaji Chama, alikuwa mpigaji Saido Ntibazonkiza, ameongezeka na Essomba Onana ambaye ameonekana ni mpigaji mzuri. Mbele kama kawaida atakaa striker Jean Othos Baleke. Huyu jamaa hivi karibuni makali yake ya kufunga amekuwa akipungua, lakini aina ya mpira anaocheza ndio mtu ambaye anaongoza kufanya pressing ndani ya Simba. Miongoni mwa watu ambao wanacheza mbele, falsafa ya Benchika anataka timu ifanyie pressing kuanzia juu, na mtu ambaye anaongoza kufanya hiyo pressing ni huyu Jean Othos Baleke. Hafungi, lakini katika modern football anabebwa na hizo sifa. Anakaba, Anajua kutengeneza nafasi kwa wenzake na anajitahidi kwenye kufunga. Tumeona juzi amefunga goli zuri sana, assist inatoka kwa Luis Jose Miquissone, anaganda hewani sekunde 3 anafunga. Kwa hiyo kwangu mimi hicho ndio kikosi ambacho kinaenda kuanza cha Simba Sports Club.
Sehemu gani ya hivyo vikosi, labda kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako unaona kuna udhaifu?
Yes, kwa Simba Sports Club msimu huu wameonesha udhaifu katika maeneo makuu matatu. Cha kwanza kabisa kuna errors ndogo ndogo ambazo zinaonyeshwa na magolikipa wao. Msimu huu Simba Sports Club katika magoli ambao wameruhusu magoli mengi sana, wameruhusu kwa hizi errors ambazo zinaonyeshwa na magolikipa wao. Tazama kama mfano goli ambalo Simba Sports Club alifungwa na KMC, goli anaofunga Waziri Junior, goli la dakika za mwishoni, golikipa anataka udaki mpira unamtoka anafungwa. Rudi kwenye magoli aliyofungwa na FC Pai Dynamo, rudi kwenye goli aliyofungwa na Tanzania Prison, rudi kwenye haina mengi ya magoli wanafungwa kutokana na magolikipa wao. Wakidhibiti katika hizo changamoto, magolikipa wao kuwa makini, Simba wanaweza kuwa bora. Eneo la pili ambalo Simba wamekuwa wabovu ni katika safu yao ya mabeki 4 na 5 wao. Mara nyingi 4 na 5 za Simba anakaaga Inonga pamoja na Chifonde Maloni. Hawa watu wawili wamekuwa na errors ndogo ndogo. Ni mabeki bora, ni mabeki ambao wanakupa kila kitu ndani ya uwanja, lakini zile errors ndogo ndogo za kupenda kukaa na mpira eneo la hatari zimekuwa zikiwagharimu msimu huu. Rudi katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara against Mtibwa, goli la kwanza analofunga Mateo Anthony lilitokana na makosa ya watu. Chifondi Maloni anachezea mpira kwenye boksi, bwana mdogo Kelvin Nashon anampokonya ule mpira, anampa striker Mateo Anthony, anaenda kuadhibu. Kwa hiyo haya maeneo mawili Simba anaadhibiwa sana. Simba inabidi wawe makini. Wakiyafanyia kazi haya maeneo mawili, Simba Sports Club atakuwa bora. Kwa na Prison, rudi kwenye haina mengi ya magoli wanafungwa kutokana na magolikipa wao. Wakidhibiti katika hizo changamoto, magolikipa wao kuwa makini, Simba anaweza kuwa bora. Eneo la pili ambalo Simba wamekuwa wabovu ni katika safu yao ya mabeki 4 na 5 wao. Mara nyingi 4 na 5 za Simba anakaaga Inonga pamoja na Chifonde Maloni. Hawa watu wawili wamekuwa na errors ndogo ndogo. Ni mabeki bora, ni mabeki ambao wanakupa kila kitu ndani ya uwanja, lakini zile errors ndogo ndogo za kupenda kukaa na mpira eneo la hatari zimekuwa zikiwagharimu msimu huu. Rudi katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara against Mtibwa, goli la kwanza analofunga Mateo Anthony lilitokana na makosa ya watu. Chifondi Maloni anachezea mpira kwenye boksi, bwana mdogo Kelvin Nashon anampokonya ule mpira, anampa striker Mateo Anthony, anaenda kuadhibu. Kwa hiyo haya maeneo mawili Simba anaadhibiwa sana. Simba inabidi wawe makini. Wakiyafanyia kazi haya maeneo mawili, Simba Sports Club atakuwa bora. Kwa hiyo kwenye kuadhibu Simba ni hizi sehemu mbili. Wapende sana kumjaribu golikipa aliyekuwa golini, wafanye pressing ya juu kwa sababu hawa mabeki wana asili ya kuchezea mpira. Kwa hiyo mnapokuwa mnafanya pressing kubwa, ni rahisi kufanya makosa madogo madogo, kuwanyang'anya mpira na kwenda kuwafunga.
Tahadhari ambayo Simba.